Mtu yoyote katika sekta ya magari na atakuambia magari yanayojiendesha kama haya ni mustakabali wa usafiri. Lakini hiyo ni njia ndefu sana. Leo dereva yuko kikamilifu kwa jukumu la kudhibiti gari wakati wote. Wacha tuangalie hatua sita za uendeshaji automatiki. Hatua ya sifuri. Dereva hudhibiti gari wakati wote. Husimama kwa dharura kwa kuonyesha kiashiria cha kuondoka. Hatua ya kwanza. Dereva ana usukani au ana breki au ana usaidizi wa kuongeza kasi na kwa mfano kuweka katikati ya njia au udhibiti wa usafiri wa anga, lakini si vipengele hivi vyote kwa pamoja. Sasa gari linaweza kusimamia angalau kazi mbili kwa wakati mmoja, kama breki, kuongeza kasi au kuweka katikati ya njia, lakini dereva lazima awe macho. Hatua ya tatu, gari ina uwezo wa kusimamia kazi nyingi za uendeshaji peke yake, lakini katika mazingira machache, kwa mfano kwenye msongamano wa magari. Wakati gari likifanya hivyo, dereva lazima achukue nafasi. Hatua ya nne, huenda kusiwe na usukani ndani ya gari kabisa, lakini ni automatiki kabisa na inaweza kuendeshwa katika hali ya mazingira tofauti barabarani. Hatua ya tano, abiria sasa wanasafiri kwa gari ambalo linaweza kujiendesha lenyewe kwa ujumla kwa mazingira yeyote ya wakati wa mchana au usiku na katika hali yeyote ya hali ya hewa. Hili ni gari linalojiendesha kikamilifu. Asiyegamba, Mwanzo TV.